Maishaje? Kwani yule anaitwa nani?
Anaitwa Maina.
Maina. Haya, wewe unamwitaje?
Mimi nimekwambia yule namuita shemeji mpenzi. Yaani kwa upande ni mpenzi wangu, upande mwingine ni shemeji yangu, hapa mdogo wake na mke wangu.
Nimemwita majina yote ambayo wewe unamuita. Baada ya kuachia ule utumbo, maana uliuvuta mpaka nje. Yaani amke kwa maana yani kama vile mimi nahisi kama kafa.
Yesu! Che. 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 Wewe unaongea kitu gani wewe? Usitake kunivuruga bwana. Usitake kunichanganya. Mbilikimo, Dr. Mbilikimo, usitake kunivuruga. Ukiniambia swala la kwamba amekufa utanichanganya. Usinivuruge. Hebu twende tukamwangalie.
Hebu twende.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu.
Nilijua tutakaponiona lazima ustuke. Kwa hiyo ulizani kukimbia kwako hatutoweza kuonana? Ulijua si nitojua wapi ulipo eh? Sasa sikiliza. Msimamo wangu utabaki pale pale. Nilishakwambia hiyo mimba ni lazima umjulishe mume wako kama ni ya kwangu, si vinginevyo.
Hivi unaitakia nini ndoa yangu? Kumbuka yule ni mume wangu, nimefunga naye ndoa. Na kitanda hakizai haramu. Nitaanzaje kumwambia kwamba nina ujauzito wako?
Mimi sina haja ya ndoa yako, na sipo hapa kwa ajili ya kuitetea ndoa yako. Nipo hapa kwa ajili ya kuitetea damu yangu. Nadhani unanielewa. Uchague vitu hivi viwili: kutoa mimba, ima kumwambia ukweli mume wako. Kiumbe kitakachotoka hapo ni damu yangu, ni mwanangu, si vinginevyo. Haiwezekani. Unanijua michezo yangu, nitakuua.
Kiukweli nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby.
Yeah, mimi nafurahi kusikia hivyo. Na nadhani unakumbuka vizuri, niliwahi kukuambia kwamba nahitaji kwenda Dar es Salaam. Na mimi kule naenda kupambana kutafuta pesa nije kukuoa. Na nikishafika kule itabidi niforce mazingira fulani ya kupata chumba. Nikishakuja kukuoa tunaenda zetu mjini. Ila sasa safari yenyewe ni kesho. Kwa hiyo hapa mimi naomba tu dua yako.
Haya, mimi nakuombea dua mpenzi wangu. Mwenyezi Mungu akutangulie, akufanyie wepesi, uende urudi salama.
Umekuja kushuhudia ndoa ya Maina.
Unamaanisha nini?
Kwani hujui kwamba Maina amechumbiwa na mwanaume kutoka Dar? Tena hivi karibuni anaolewa.
Una hakika na unachokizungumza?
Mimi sizungumzia hakika, mimi nazungumzia Maina anaolewa na mwanaume kutoka Dar. Ila kiukweli nakupa tu pole. Tena pole sana.
Yeah.
Frank, umekaa mjini kwa muda mrefu sana. Nimekusubiria, nimechoka. Ametokea mjomba, ameleta barua, mimi naolewa.
Sikia Maina, hayo yote mimi nayajua hayo. Na kuna baadhi ya matukio mimi nimeyaona kabisa kipindi nafika hapa kijijini. Na penyewe ilikuwa dharura tu, nikapigiwa simu kwamba shangazi yangu anaumwa, ikabidi nifike. Tegemezi langu la kwenda mjini lilikuwa la kwenda kutafuta pesa, nije nikuoe. Mpango wangu uko pale pale. Manake kuna mazingira ya pesa na ya force hapa ndani ya wiki mbili zijazo hizi hapa hivi niweze kukamilisha hilo jambo.
Frank, nimeshakwambia na narudia, mimi ni mchumba wa mtu, siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Nimemaliza.
Maina. Ina maana Maina unashindwa kuniamini aise? Maina.
Kaka. Kaka. Franki.
Niambie dada yangu.
Hautakiwi kuwaza kama hivyo bwana. Mbona wanawake kijijini ni wengi sana? Afu isitoshe mimi dada yako na marafiki wengi alafu wazuri. Na una uwezo wa kukaa nao ukajisikia raha kuliko hata huyo. Alafu tambua mimi ni binamu yako, sio haramu kwako. Unaweza hata kunioa pia na mambo mengine yakaenda. Hebu inuka bwana, tuanze tukale chakula tayari bwana.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Habari imerere ruza. Ruza. Habari imerere ruza.
Hebu.
Usiniambie hebu, unaelewa? Naomba uniache. Umenitafutia matatizo makubwa sana. Naomba niache. Mbilikimo niache.
Oh. Yaani hapo kuniangalia mimi. Mimi mwenyewe pombe zimekata. Ukiniona vizuri, pombe zimekata kabisa. Sina hata hamu. Kwanza hata najuta kwa nini umeniletea yule kiumbe. Sasa kitu kimoja cha kufanya, chukua kiumbe chako uondoke naye nyumbani kwa usalama.
We unipumu. Unipumu mbilikimo, unipumu. Unaelewa? Usije kuniambia heti niondoke na maiti yangu wakati nimemleta hapa akiwa mzima. Wewe ndo umemkochopoa kama mpumbavu, eti unavuta utumbo kama blada vile. Dokta gani anavuta utumbo mfano uachie katapang? Nani? Dokta gani? Wewe una professional kweli wa dokta wewe? Wewe. Mbona mimi sijaribu nyumba yako? Mbona mimi nyumba yako nimekuja kucheza chezea haya na nini nini umeme huo? Wewe kwa nini umeshinda kuchezea utumbo vizuri wa shemeji yangu mpaka anakufa? Ina maana mimi sura yangu nitaika wapi? Ikijulikana kwamba mimi ndio nilosababisha kumpa ujauzito, alafu mimi ndio nimemleta kwa daktari mpaka amekufa. Nitaweka wapi sura yangu? Akijua mke wangu nitamwambia nini mimi? Unataka nifungwe? Naongea na wewe. We naongea na wewe. We naongea na wewe.
Kijana, tiba yako imekamilika. Shika. Kitunze kisipotee. Hiki unatakiwa ukakichimbie mbele ya kibaraza cha chumvi nyingi huko Dar es Salaam.
Yaani hapa hakuna shida, sawa? Mimi nitakwenda nitachimbia mlangoni kwake. Yaani hata kama likimkosa sana hili, tutampiga matege ya macho. Atakuwa haoni vizuri. Unajua makengeza akishika nyaya za umeme pale, baada ya kushika umeme anashika shoti namtandika, anashiba, akienda nyumbani pale ugali hataki tena. Yaani hapa nashukuru sana mzee wangu. Umenisaidia. Sikutegemea kama nitakuja hapa utanifanyia wema kama huu. Hii itasaidia saidia hapa. Ni kidogo tu, tukifanya vizuri tutakupa zaidi ya hizo.
Jana unaweza kwenda.
Asante sana mzee wangu. Nashukuru kwa wema wako.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Je,
Sikia, mimi nina wazo. Wewe kwa kuwa mwanangu, tufanye kitu kimoja cha kishujaa tu. Tunaita pikipiki, boda boda. Mwenye ujasiri wake tu tunaambiwa huyu kalewa, aondoke naye. Kesi inakuwa sio ya kwetu.
Hacha upumbavu, nitakupuliza mbata. Unapoendelea kuongea upumbavu wako kwa sababu za pombe nitakupiga mibao. Mimi nishavurugwa, utanielewa? Wewe boda boda gani aliyepungua na akili ambebe mtu ambaye ameshafariki umwambie kalewa alafu aondoke naye? Haya, akishaondoka naye kwa mbele akishajua kama amekufa, si ndio msala wetu? Wewe una akili wewe? Sikia nikwambie bwana. Umsala mimi na wewe. Na ukileta masala tunaozea jela. Na kule jela kuna manyapala. Na manyapala na vigodoro vyao. Achana vigodoro na kuona mikate yao. Unapotaka mkate umeshoboka ndo unapoponza mwili wako.
Kiongozi.
Samani bwana.
Samahani.
Samani. Habari yako?
Salama tukwema.
Salama.
Bwana samani.
Bila samani.
Tulikuwa tunaulizia nyumba ya wageni. Tunaweza tukapata meno haya? Inamaanisha guest.
Guest. Kwani nyinyi ni wageni hapa eh?
Ndio kwanza nimeingia.
Ah, sawa. Haina shida. Samani kidogo.
Yes,
Mshapitia kwa mwenyekiti?
Ah, yeah,
hapana. Ndio.
Vijana acheni janja janja bwana. Kwa wageni kama nyinyi mavungia ya kijiji chetu kuna utaratibu. Lazima mfike kwa mwenyekiti, mpate kielelezo, karatasi kutoka kwa mwenyekiti, ndipo muende kule hiyo nyumba za wageni, mtapata ruksa ya kupata chumba. Vinginevyo chumba mpati.
Ah, okay, sawa, tumekuelewa. Ila hatujafika kweli kwa mwenyekiti. Kwa hiyo hapa labda ni wapi kwa mwenyekiti? Unaweza kutuelekeza labda?
Ah, msijali. Kwa ni jambo la heri. Kwa mwenyekiti ni njia hii. Umeona? Kishanyoosha, mkitokea tu mbele. Nyumba mkono wa kushoto.
Ah, Ah, Shukrani kiongozi.
kwa mtakuwa mmefika hapo eh. Pigeni hodi tu hapo. Sawa.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Yeah. Mwenyekiti.
Naam, niambie kijana.
Kuna vijana kama wawili hapa nimekutana nao.
Ndio.
Na nimewaelekeza kuja kwako hapa.
Ah, okay, sawa sawa.
Lakini na wasiwasi nao vijana. Sio watu wazuri.
Sawa.
Naomba wachunguze.
Nitawachunguza kwa umakini, usijali.
Sawa mheshimiwa.
Sawa.
Haya.
Sitaki nikauponze mwili wangu jela, unanielewa? Cha kukifanya hapa ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa tukamfukie mabondeni huko, alafu iwe kimya kimya, yani hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kulijua hili swala, maana wakilijua tumefungwa.
Kidogo umetoa fakti, nimekuelewa ndugu yangu, nashukuru. Ila sasa sidhani kama nitapona.
Lakini wewe bwana umekosea sana. Kwa nini unamuua? Kwa nini unashindwa kutoa mimba vizuri mpaka unaenda kumfanya mtu anakufa jamani?
Basi hakuna kuondoka mtu.
Basi sawa.
Tunabaki humu ndani
mpaka muda wa kuzika.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa.
Wewe bwana mkubwa, kulikoni mpaka huku kijijini jamani? Huku tena Swaiba tunakutana huku, tunakutana huku. Haya, umefuata nini huku?
Kiukweli ndugu yangu mimi nimekuja huku kwa wajomba zangu.
Huku umekuja kwa wajomba zako?
Yaani kwa mjomba pamoja na shangazi.
Manake mjomba wako ni mama sasa. Basi ni kwenu.
Ndio nyumbani?
Mimi huko nimekuja ukweni kama nilivyokuambia.
Ndio.
Nakumbuka siku ile nilikwambia bana mimi naondoka zangu ukweni kidogo tukaangalia angalia familia na nini kwa upande wa wako. Si unajua zile? Kwa sababu upande wa ukwe nao kuna kuwaga na lawama. Oh, sikale nakula peke yao tu huko. Atuletei msokoto. Umeelewa vizuri, siku nakula ndundulu za miogo tu. Atuletei unga wa sembe. Kwa hiyo tukasema basi acha tuwapelekee vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ndo maana hakuja huko. Niambie bwana ndugu yangu.
Da, kwema kabisa ndugu yangu.
Da, vipi da? Mambo yanaendelea? Maana nimetoka muda kidogo.
Huko Dar es Salaam amani, nimeacha mambo shwari kila sehemu. Umeona ndugu yangu umeshanipiga sana pini. Dar es Salaam unaishi na mwenzangu bwana.
Ndiyo.
Nikasema sasa kiukweli siwezi kukaa mimi peke yangu peke yangu bila mwenzangu.
Hilo wazo zuri. Kwa hiyo sasa mwenzako vipi kwanza sijaelewa.
Mimi huku ndugu yako nimekuja kwa sababu ya taarifa za kuoa tu. Hakuna lingine lolote.
Wewe. Haja bwana. Kakua. Huyu jamani kakua. Nakupa hivyo. Acha nikupe hivyo.
Asante baba.
Yaani wewe kama unaingia kwenye ndoa, nakupa vyeo ndugu yangu. Kama hivyo nilivyokugea.
Sasa
Kwa sababu ndoa sio rahisi. Ndoa ni ngumu. Lakini kama umekaa umewaza ukaamua kuja kuolea kijijini huku, sijajua labda umetaka kitonga cha bei kidogo, masuala ya nini ya mahari sijajua. Lakini hiyo ndiyo jambo la utu uzima. Sio kila wakati unaingiza demu, unaingiza demu, unaingiza demu, unaingiza demu. Wewe ulikuwa ni mtu mmoja ambaye hujatulia. Kimboka inakujua wewe kule, Masaku inakujua wewe, pale pale hapo na nini hapa sijui hapa uwanja afisi. Kila siku ya Mungu wewe kazi yako 3,000 5,000 unaenda kuchukua, unaenda kununua mwanamke bwana. Sio mambo mazuri. Swala kuoa ni swala zuri. Sawa bwana. Haya, unaolea familia gani? Unaoa mwanamke ana uzuri gani? Yupoje huyo mwanamke?
ni binti fulani mwembamba misi anaitwa Maina. Mbona umeshtuka?
Maina, oh, Maina, oh, Maina shemeji. Huyo Maina si ndio mwenye kifiga kama hivi na kinundu hivi?
Ana kitumbua kilichojaa mafuta.
Wewe ndo unaenda kumuoa huyo. Kumbe ni wewe.
Ndio mimi ndugu yako.
Nilipata taarifa zako kwamba kuna mwanamume anataka kumuoa Maina.
Okay.
Lakini nilikuwa simjui ni nani. Umeelewa vizuri? Huyo Maina unayemzungumzia wewe ni shemeji yangu. Yaani mke wangu ni mdogo wake. Na taarifa za huyo mwanamume anatoka mjini nikasema bana miela hiyo. Ananizidi hata mimi, kumbe ni fukara kama mimi. Basi niseme kitu kimoja tu bwana mkubwa. Wewe uko sawa. Maina, lakini kabla ya kuoa fanya uchunguzi wako. Je, katulia kwa sababu usije ukaingia nyumba bovu. Mimi shemeji yangu lakini unamuona kidogo mambo yake kama mjanja mjanja hivi. Lakini wewe kama una uhakika naye basi family life wewe muoe bwana.
Labda nikutoe hofu kwa sababu siwezi kumchunguza. Mimi nawaamini sana mjomba wangu na shangazi. Sababu mpaka mjomba anakwambia kuna mwanamke wa kuoa, I say kashafanya uchunguzi wake wa kutosha. Bwana.
Basi mimi nikupe tu hongera. Nikupe tu hongera. Haya, wapi sasa uko unaelekea wapi sasa?
Asante sana. Nilikuwa nanyosha nyosha miguu kwa sababu unajua ukikaa muda mrefu chini kidogo hata namna gani inakuwa iko sawa.
Kwa hiyo ushainyosha miguu yako.
Lazima kidogo. Ndio niko natembea tembea kuangalia hata mazingira.
Sasa mbona shida unatembea unaonyesha miguu?
Natembea kunyosha miguu na kutazama mazingira. Si unajua mgeni?
Kwa sababu kama ungekuwa unataka kunyosha miguu ningekwambia kaa chini, mimi nikachukua pasi yangu ya mkaa pale, au sio bwana, nije ninyoshe hapa hapo, usizurure ukahangaika na jua kali ukaanguka. Basi kama unatembea tembea, tutembee wote bwana.
Ndugu yangu.
Kwa sababu mimi sina pa kwenda.
Basi ndio. Ndugu yangu.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Nilolitafuta nimelipata. Haya sasa. MC akijua kama mimi ndo chanzo cha mwanamke kufa, mke wangu akijua kama mimi ndo chanzo cha shemeji yangu kufa, nitaiweka wapi sura yangu? Sura imeumbwa na haya, sura imeumbwa na aibu. Mungu we. Najikuta najizalilisha mimi. Usichana wangu eti usichana wangu. Wanaume wangu naona kabisa wanaelekea pabaya.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake yanakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.